Kitabu cha Mathayo sura ya 10. Mitume 12. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12 akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza ni Simoni aliyeitwa Petro na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohane ndugu yake, Filipo na Bartholomayo, Toma na Matayo aliyekuwa mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkanaani na Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu. Yesu aliwatuma hao 12 na kuwapa maagizo haya: msiende kwa watu wa mataifa mengine, wala msiingie katika miji ya Samaria, ila nendeni kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Mnapokwenda hubirini hivi: ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni magonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Msichukue mifukoni mwenu dhahabu wala fedha wala sarafu za shaba. Msichukue mkoba wa kuombea njiani, wala koti la ziada, wala viatu wala fimbo, maana mfanyakazi anastahili riziki yake. Mkiingia katika mji wowote au kijiji, tafuteni humo mtu anayestahili kutembelewa, na kaeni huko mpaka mtakapoondoka mahali hapo. Mnapoingia nyumbani, wasalimuni wenyeji wake. Kama wenyeji wa nyumba hiyo wanastahili salamu hiyo, basi amani yenu itakaa pamoja nayo. Lakini ikiwa hawastahili, basi amani yenu itawarudia ninyi. Kama mtu yeyote atakataa kuwakaribisheni au kuwasikilizeni, basi mtokapo katika nyumba hiyo na mji huo, yakung'uteni mavumbi miguuni mwenu kama onyo kwao. Kweli nawaambieni, siku ya hukumu mji huo utapata adhabu kubwa kuliko ile iliyopata miji ya Sodoma na Gomora. Sasa mimi nawatuma ninyi kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Muwe na busara kama nyoka na wapole kama njiwa. Jihadharini na watu, maana watawapeleka ninyi mahakamani na kuwapiga viboko katika masinagogi yao. Mtapelekwa mbele ya watawala na wafalme kwa sababu yangu, mpate kunishuhudia kwao na kwa watu wa mataifa. Basi watakapowapelekeni ninyi mahakamani, msiwe na wasiwasi mtasema nini au namna gani. Wakati utakapofika mtapewa la kusema, maana si ninyi mtakaosema, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Ndugu atamsaliti ndugu yake auawe, na baba atamsaliti mwanawe, nao watoto watawashambulia wazazi wao na kuwaua. Watu wote watawachukieni ninyi kwa sababu ya jina langu, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Watu wakiwadhulumu katika mji mmoja, kimbilieni mji mwingine. Kweli nawaambieni, hamtamaliza ziara yenu katika miji yote ya Israeli kabla mwana wa mtu hajafika. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumishi hampiti bwana wake. Yatosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumishi kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mkubwa wa jamaa Beelzebuli, je, hawatawaita watu wengine wa jamaa hiyo majina mabaya zaidi? Basi msiwaogope watu hao. Kila kilichofunikwa kitafunuliwa, na kila kilichofichwa kitafichuliwa. Linalowaambieni ninyi katika giza, lisemeni katika mwanga, na jambo msilolisikia likinong'onezwa, litangazeni hadharani. Msiwaogope wale wauao mwili, lakini hawawezi kuiua roho. Afadhali zaidi kumwogopa yule awezaye kuangamiza mwili pamoja na roho yake katika moto wa jehanamu. Shomoro wawili huuzwa kwa sarafu moja ndogo, lakini hata mmoja wao haanguki chini bila kibali cha Baba yenu. Lakini kwa upande wenu hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Kwa hiyo msiogope, ninyi mna thamani kuliko shomoro wengi. Kila mtu anayekiri hadharani kwamba yeye ni wangu, mimi pia nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Lakini yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani, bali upanga. Maana nimekuja kuleta mafarakano kati ya mtu na baba yake, kati ya binti na mama yake, kati ya mkwe na mkwe wake.
Na maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Ampendaye baba au mama yake kuliko anipendavyo mimi hanistahili. Ampendavyo mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Anayeyashikilia maisha yake atayapoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Anayewapokea ninyi ananipokea mimi, na anayenipokea mimi anampokea yule aliyenituma. Anayempokea nabii kwa sababu ni nabii atapokea tuzo la nabii. Anayempokea mtu mwema kwa sababu ni mtu mwema atapokea tuzo la mtu mwema. Kweli nawaambieni, yeyote atakayempa mmojawapo wa wadogo hawa kikombe cha maji baridi kwa sababu ni mfuasi wangu, hakika hatakosa kamwe kupata tuzo lake.